Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa Shakaki Online TV. Ni mara nyingine tena tumekutana. Leo hii tunaenda kuangalia mada yetu ya radical kwenye kipengele cha kuzidisha, sababu tupo katika yale matendo. Radicals multiplication. Kwa kawaida haya maswali yetu tunapopewa, unaweza ukapewa radical A uzidishe kwa radical B. Hapa sasa ndio tumepewa fursa ya kuchukua radical moja alafu tukachukua kilichomo katika A tukazidisha na kilichomo kwenye radical B. Kwa maana unaweza ukachukua radical moja kama hivyo ukachukua A times B ambayo ni sawa sawa na radical AB. Hiyo ndio sheria yake. Ukiangalia kuna utofauti kidogo na sheria zilizopita. Tuangalie mfano. Example namba 1, tumeambiwa find A radical ya 12 tuzidishe kwa radical ya 48. Radical ya 12 tuzidishe na radical 48. Tukianza na mfano A, kwa maana radical ya 12 ukizidisha na radical ya 48. Hapa kuna namna mbili za kufanya. Unaweza ukachukua radical moja afu ukachukua 12 ukazidisha mara 48. Lile jibu utakalolipata alafu ukaanza kulifafanua fafanua ile namba ndani. Kwa hiyo utafafanua mpaka mwisho. Vile vile unaweza ukatumia mfumo ambao tumejifunza katika vipengele vingi sana vilivyopita. Sasa kwa mfano tukichukua ile radical 12 ni sawa sana kuandikaje? Hapo ni sawa kuchukua 12 ukigawanya kwa 2 unapata 6. Ukigawanya kwa 2 unapata 3. Hapa kwa 3 unapata 1. Na maana hapo ni sawa na kuandika 2 mara 2 mara 3. Alafu tumeambiwa tena tuzidishe, unachukua 48. 48 hii utagawanya kwa 2, 24, kwa 2, 12, kwa 2, 6, kwa 2, 3, kwa 3, 1. 1, 2, 3, 4. Haya, hapo utaweka radical mbili mbili ziko 4, 2 mara 2 mara 2, alafu mara 3 itakuwa hivi. Alafu ukishatoka hapo, kama kawaida yetu tunatenga namba mbili mbili zinazofanana kwa sababu hapa hakuna namba. Kwa hivyo hapa hizi mbili unatoa mbili, alafu hapa unatoa mbili, then hapa unatoa mbili tena. Kwa hivyo hii tutaandika 2 radical 2. Tukizidisha hapa 2 mara 2 ni 4. Kwa hiyo tutaweka 4 radical hapa, sorry, sio radical 2, hapa ni radical 3. Kwa hapo itakuwa radical 3. Hapa tunaandika 4 radical pia ni ngapi? 3. Tukishatoka hapo sasa, kitu kinachofuatia, kwa maana tunaweza tukachukua hii tukazidisha na hii hapa, alafu hii hapa tukazidisha na hii hapa, kwa maana itakuwa 2 uzidishe kwa 4 mabano, alafu utaweka mabano tena, utaweka radical hii 3 utazidisha kwa 3 kama sheria zilikuwa zinatuongoza pale. Hapa tukizidisha tunapata 8. Huku sasa kama kawaida yetu, huku hizi si mbili hizi, tukitenga mbili maana tunatoa ngapi? 3 nje, kwa maana zilizofanana. Kwa hapa ikiwa 3, hapa 3 mara 3, kwa maana hapa tunatenga zinazofanana, kwa maana 3 tunatenga mbili mbili zinazofanana. Ina maana hii itakuja izidishe kwa 8. Kwa hivyo itakuwa 8 ukizidisha mara 3 ambayo ni sawasawa na 24. Ni sawasawa na 24. Hata kama ukiona huku labda hujaelewa vizuri, unaweza ukachukua hii 12 mara 48. Nafikiri unaweza ukapata kama 576, kitu kama hichi. Ukishapata radical 576, ukitafuta kipao cha pili cha 576 itarudi hii hii 24. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni namna ya kuamua. Kwa hivyo jibu letu hapo itakuwa hivi: radical 12 ukizidisha kwa radical ya 48 ni sawasawa na 24. Hili ndio jibu letu. Huo ndio mfano A. Hebu twende tukaangalie mfano B unakuwaje. Tuangalie mfano B kama tulivyoona mfano A kule, tuangalie mfano B. Mfano B tumepewa 3 radical 50 tuzidishe kwa 3 radical 18. Kama kawaida una uwezo wewe wa kuchukua hii ukazidisha kwa hii, alafu ukaiwekea radical, ukachukua 50 ukazidisha mara 18. Hapa ukiona hesabu hizo zinakupiga chenga sana, manamba yanakuwa makubwa, yasikusumbue. Unaweza ukanyumbua kama kawaida yetu. Sisi twende katika mtindo wa kunyumbua. Hii 50 ni sawa na kuandika 50 ukigawanya kwa 2 ni 25. Kwa 5 hapo utapata 5. Kwa 5 hapa ni 1. Kwa hiyo hapa ni sawa na kuandika 3 radical 2 zidisha kwa 5 mara 5. Alafu tuweke kuzidisha hii 18, 18 ni sawa kwa 2 9, kwa 3 3, kwa 3 1. Ina maana ingekuwa 3 radical 2 mara 3 mara 3. Ukishatoka hapo, kama kawaida yetu tuna hapa si namba humu hamna, kwa hiyo tunatenga namba mbili zinazofanana. Kwa hiyo hapa tuna Toa 5, alafu hapa tunatoa 3. Ina maana hii 5 itazidisha mara 3. Kwa 5 itakuwa mara 3, tutapata 15. Lakini tuna radical ngapi hapa? Tuna radical 2. Tuzidishe hii 3, tutazidisha mara 3, tutapata 9. Ndani tuna radical ngapi? Tuna radical ya 2. Kama kawaida tunachukua 15 tunazidisha mara 9, alafu hii tunazidisha mara hii. Kwa hiyo utachukua 15 utazidisha mara 9, alafu utaweka radical kama kawaida yetu tunaweka moja, alafu tunachukua ya humu ndani tunazidisha. Na maana 2 tutazidisha mara 2. Kwa 15 mara 9 tunapata kama 109 kama sikosei. Hebu tu prove 15 mara 9. 9 mara 5 ni 45. Kwa hiyo unaandika 5 unaweka na 4. 9 mara 1 9. Hiyo kumbe ni 135. Kwa hapo tukizidisha tunapata 135. Hapa kumbuka hizi tayari ziko mbili, hapo hapa tunatakiwa tutenge namba mbili mbili zinazofanana, kwa hiyo tunatoa nje mbili. Tukitoa nje mbili maana yake radical yote imeisha, kwa maana ni 135 tuzidishe kwa ngapi? Kwa 2. Kwa hiyo ukichukua 135 kuzidisha mara 2 unapata 270. Kwa hapa jibu letu ni 270. Kwa hivyo utawaambia, kwa hiyo ukichukua 3 radical ya 50 ukazidisha na 3 radical ya 18, jibu letu ni sawasawa na 270. Hapo nakuwa umemaliza. Kufikia hapo tumemaliza kipengele cha kuzidisha. Tuonane katika vipindi vinavyofuatia katika kipengele cha division. Asante.